Bwana Yesu, tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Tuongoze tunapotafakari maneno yako matakatifu. Sema nasi Bwana, sema na kila mtu aliyoko hapa kwa neema yako. Neno lako liko hai, lina nguvu, lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho. Sema nami, nami niseme na watoto wako hawa, katika jina la Yesu, amen. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Basi nikukaribishe tena katika ujumbe wa neno la Mungu kwa Jumapili hii ya tarehe 7, na somo ambalo tunalo hapa lina kichwa cha somo kinachosema Yesu ushindi wetu. Hii pia ndio wazo kuu la leo. Kwa tutatafakari juu ya wazo hili, wazo kuu linalosema Yesu ni ushindi wetu. Masomo yote tuliyosomewa hapa mawili, na mimi nitaongeza katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 13 na kuendelea kidogo. Biblia inasema, tazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao ulikuwa wakizungumza wao kwa wao habari ya mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaambatana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni mambo gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, ni mambo gani? Akamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukiamini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushitusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika aliyosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akiwaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye akafanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa, mchana umekwisha. Akaingia ndani akakaa nao. Kawa walipokuwa wameketi naye chakulani, akatoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa.
Wakafumbuliwa macho yao wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simon. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyojitambulikana nao katika kumega mkate. Bwana asifiwe. Katika ibada hii tunataka kuzungumza juu ya Yesu ushindi wetu. Na pengine ukisikia juu ya ushindi unaongelea juu ya mashindano pia, kwa sababu hakuna ushindi kama hakuna mashindano mahali. Na tunajua tangu bustani ya Edeni mwanadamu alipokosa, ulimwengu, kanisa, maisha ya mtu yameingia kwenye mashindano. Mashindano ambayo mwanadamu kwa viwango vya mbinguni, Mungu mwenyewe aliyemuumba mwanadamu amekubali kwamba mwanadamu hawezi kushinda kwenye mashindano hayo akiwa peke yake. Hawezi. Anatamani kweli, anatamani sana, hata wewe unatamani kuishi maisha ya ushindi, lakini peke yako, without Jesus, huwezi. Ndio maana hapa inaandikwa leo kwamba Yesu ndiyo ushindi wetu. Na hapa ukisikia Yesu ndiyo ushindi wetu, wanaongea jambo kubwa la mwisho lililotushinda ambalo ni mauti. Na ndio maana maandiko yanaeleza juu ya namna Yesu alivyotushindia mauti, na kwa ushindi ule na sisi tunalo hilo tangazo la kwamba ni washindi. Na leo tunapoongelea ushindi katika nyakati ambazo kanisa na watu wake wameshindwa vibaya sana kwa mambo mengi. Wameshindwa kumdhihirisha Mungu hapa duniani, ambaye ameahidi mambo mengi ambayo yako kwenye neno lake kwamba katika hayo sisi tuwashindi. Lakini kwa bahati mbaya kanisa na watu wako choka mbaya sana, wakiwa hoi taabani kama walioshindwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pengine unaposikia Yesu ni ushindi wetu, unasikia jambo ambalo ni ngumu kuelewa. Sasa ngoja turudi kidogo pale eneo la tukio. Pale Mashariki ya Kati, wakati Yesu ameishi na hawa watu, amefanya miujiza mingi, ametenda mambo mengi, hasa ile miaka 3 ya huduma yake amefundisha yeye mwenyewe mara kadhaa katika maandiko kwamba imempasa mwana wa Adamu kuteswa kama ilivyoandikwa, na siku 3 baadaye atafufuka. Amesema mara nyingi, pamoja na manabii pia walisema kabla yake mara nyingi. Lakini lilipotokea jambo lenyewe, watu walipoteza imani na hata kumbukumbu ya nini kimeandikwa ilipotea. Ilipotea kabisa. Na tunaona hawa wanafunzi wakiwa wamejifungia pale kwa hofu ya Wayahudi, ndiyo msiba wa moto moto, Yesu amezikwa. Wanawaza kwamba sasa tulikuwa na Yesu tunaishi, tunatembea kifua mbele, mapepo kule, mito inatutii, sasa tumeumbuka. Kila mtu analia anavyoweza mwenyewe. Mariamu sijui alikuwa analiaje. Bwana asifiwe. Ndio maana nilikuwa nasoma mahali nikamwona Mariamu, najua nikajifunza kitu cha ajabu sana, bado nakitafakari kwamba unajua walioenda kaburini pale walikuwa wengi, lakini Mariamu alipofika kaburini hakuondoka.
Wale wengine waliondoka. Sasa najaribu kumpimia, wakati wenzake wameondoka, yeye amebaki kaburini. Alikuwa analia tu. Na hamlilii Yesu akiwa hai, anasema wameweka wapi mwili wake? Yaani anasema marehemu wangu tena wamempeleka wapi? Sio Yesu yuko hai, marehemu wangu. Lakini at least kule kubaki kwake kaburini, macho yake yalifumbuliwa. Kwanza akawaona malaika wawili, na baadaye Yesu mwenyewe akamwita, akageuka akadhani kijana mtunza bustani. Akamwambia, we kijana, we kijana, tafadhali niambie mmemweka wapi mwili? Mmemchukua sasa, lakini mmemweka wapi? Yesu alipoona yale mahangaiko ya mamake, akamuita katika lugha ya kwao, akamuita Mariamu. Akasema, ni wewe kumbe? Akamwambia Raboni, maana yake mwalimu wangu, bwana wangu. Kwa nini? Ni kwa sababu alibaki baki pale. Nikawa nawaza kumbe kuna siri pia ukibaki baki pale. Watu wengi wakipata changamoto wanakula nduki za hatari. Wengi wakipata changamoto wanatoroka. Wakati mwingine kuna kaneema kanatokeaga, ndio ugomvi tu wa ndoa umetokea. Baki baki pale, usiwe wewe wa moto sana. Kimetokea tu fya fya, naondoka naenda kwetu, umeenda. Zitakurudi akili huko kwenu kweli. Haleluya. Mariamu alibaki baki pale. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna siku tutajifunza juu ya kubaki baki. Usile nduki haraka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hapa tunawaona kina Kleopa na tunawaona ni watu wawili tu wamesikia. Yaani unajua sio hawana habari, wamesikia. Simuelezewa wanasema wamesikia Yesu amefufuka. Anasema acheni ujinga. Wewe sasa huo ni upunguani. Yaani huyu mwenyewe alipokufa hapa palitulia. Sasa hivi mnaanzisha matatizo mengine. Mie naenda zangu kijijini. Haya, hizi movement mnazoanzisha ambazo hazina maana. Mtu kapigwa mbele yetu, kazikwa tunaona. Nyinyi leo mnaanzisha matatizo mengine. Hivi Herode atatuacha? Hawa Warumi watatuacha? Mimi naondoka zangu. Wakajishika wawili, wanarudi zao kijijini. Hawa watu wawili ndani yao Yesu yu hai amekufa. Sinawauliza, hawa watu wawili wanaoenda kijijini, Yesu ndani yao yuko hai kafa? Ni marehemu. Wale wanaowaacha pale Yerusalemu kina Petro na wale wa mama, kwao Yesu yuko hai kafa? Yuko hai kwa sababu amewatokea. Lakini Kleopa na mwenzake, wao Yesu kwao kafa. Kwa hiyo hata wanapotembea wanaongea juu ya kifo cha Yesu, hawaongei juu ya uhai wa Yesu. Ndio nikaja nikagundua kwamba kumbe tunapoongelea ushindi, Yesu ushindi wetu, reason namba 1 ni imani yako juu ya anachosema Mungu, imani ulionayo juu ya ahadi ya neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio inaamua Yesu yu hai au kafa. Ndio maana kuna watu hapa ni Wakristo, mko hapa kanisani mnamwabudu Mungu, lakini inawezekana ndani yenu nyinyi kwenye baadhi ya mambo yenu Yesu kafa, haishi, hayuko hai. Bwana asifiwe. Kina Kleopa, unajua stori zao hazielezei Yesu yuko hai, zinaeleza namna alivyopigwa, namna walivyomtandika. Yaani wanasema jamani, jamani, makatili wamepiga, na wanasikitika kwamba wao walidhani angekuwa msaada, lakini basi wameshamua. Hawajawahi kuona mtu anakuwa hai, hawajawahi kuona mtu aliyezikwa na kaburi kama lile anaishi tena. Wana akili timamu. Yaani kama wewe leo usikie jamaa ameingizwa kule kwenye yale majokofu siku 3, hivi tunaelewana? Alafu ghafla usikie yuko hai. Hata kama ni ndugu yako unakimbia. Ndiyo, hapa Tanzania tumepata vituko vingi vingi sahihi. Tunasikia mara kwenye media alizikwaga huku kaonekana huku. Yaani Tanzania nako kuna vituko.
Mtu alishazikwa, watu wamesahau, mnakutana na mahali anakula viazi. Wewe vipi? Sasa mimi mbona sijafa? Ulikuwa wapi? Sasa nilikuwa nakaa huku, si kwa nani? Yametokea hayo ambayo kwenye video tumeona, si ndio watumishi wa Bwana? Lakini hayo sasa ni rahisi kuyaona kwenye video. Tuko hapa tumefiwa. Fikiria yule marehemu wenu wa mwaka jana ndio unakutana naye. Kwani si ndo ndugu yako anakuambia za asubuhi mimi niko hai? Hizo nduki zake zitakuwa za mchezo. Kwanza hata ukienda hapo ukamkutana naye Dar es Salaam utasema dunia wawili wawili, hata kama ndo yeye. Sasa dunia hii wawili wawili. Kwa kina Kleopa wao ndani yao Yesu amekufa, haishi tena, hayuko hai. Wanapotembea wanasema nini? Wanasema juu ya kifo chake, namna alivyotendewa jeuri. Halafu Yesu yeye yuko hai. Anawashangaa wanajadilije msiba wakati Yesu yu hai. Haleluya. Hebu sema Yesu yu hai, anaishi ndani yangu. Yesu akajiunga nao, akataka kujua jamaa bado anaweza kujadili msiba hata mimi niko hai. Na walikuwa wanafunzi wangu na wana habari kwamba nimefufuka, wana shida gani? Na sasa hivi wanaenda kijijini, manake shughuli imeisha, na mimi bado nawahitaji. Imekwaje wanatoroka? Yesu akaungana nao. Sasa angalia, wakati wanaongea Yesu ameungana nao, anawauliza nyinyi vipi? Kwani mnaongelea kitu gani? Yesu tena hajui. Anauliza mnaongelea nini? Biblia inasema wakasimama wakamgeukia wamekunja nyuso zao. Nafikiri yule wa kwanza alikasirika sana, hata hawezi kuongea, katu anasikitika, jamani, lakini jamaa ana akili kweli. Alafu Kleopa ndo anamuuliza, we jamaa, mbona kama mnatuenjoy? We ni mgeni hapa mjini? Anaambia kwani kuhusu nini? Wase unajifanya kama hujui mambo yametokea hapo, wamemtendea Yesu, yani wanamhadisia mwenyewe Yesu. Wamemtendea Yesu ukatili hapo. Jamaa mmoja alizaliwaga hapo, mtoto wa Mariamu, na sisi tukajua kabisa kwa njia yake Israeli tutaokolewa sahihi. Lakini jinsi walivyomtendea katili makuhani wetu, wamemtendea vibaya, wamemuua, na leo ni siku ya tatu. Sasa tuna habari pia zimetuchanganya, eti kuna wamama kadha wa kadha wanasema wameenda na mwili wake hauko, lakini pia wanasema sijui wametokewa na malaika, sijui ikasema yuko hai. Lakini pia hata kuna wanaume wa kwetu wachache nao wametushangaza, na wao kina Petro wanasema na wao wamekuta mambo hivyo hivyo. Tulipo hapa tumevurugwa, lakini wamemtendea vibaya sana. Yesu akaanza kuwauliza, kwani nyinyi hamjui kama atafufuka? Si ndivyo ilivyoandikwa kumuhusu yeye? Akaanza kuwafunulia maandiko. Biblia inasema kutoka huko Agano la Kale, yale yote yaliyoandikwa kumuhusu, anawaambia tu, anaitikia na kweli na kweli, lakini hawageuki, kwa sababu lengo la Yesu kuwafunulia yale maandiko ni waache kwenda Emau, warudi Yerusalemu. Maana yake Yesu anachofanya, anatoa ushahidi juu ya yaliyosemwa na Mariamu, juu ya yaliyosemwa na Petro, lakini jamaa wanaendelea tu. Hivi ni watu wangapi hapa mnasikia neno linalowabadilisha, neno linalowataka mchukue hatua, lakini nyinyi mnakula nduki tu, mnaendelea kwenda Emau. Nyinyi mnaendelea tu. Kama ni kukata tamaa mnaendelea, kama ni kushindwa mnaendelea, kama ni kuogopa mnaendelea. Lakini mnasikia neno la kuatia moyo, neno linaloeleza, neno la kuwainua, neno la kubariki maisha yenu, lakini miguu yenu inaelekea Emau. Kwa nini mnaenda Emau? Ni kwa sababu mbili. Hamna imani juu ya anachosema Yesu, hamna imani juu ya neno la Mungu. Na hii ni hatari kubwa. Kama hauliamini neno la Mungu, Mungu kwako haishi. Kama hauliamini neno lake, Mungu kwako ni mfu. Lakini wale ambao Yesu yu hai ndani yao hawaendagi Emau, wanageuka, wanarudi Yerusalemu, hawaogopi tena. Haleluya! Yesu anawaambia, yenyewe anaendelea tu. Yesu akasema sio wenzangu. Ndio maana alipofika pale Emau akasema mimi bora nipitilize. Akajifanya kama anapitiliza. At least walikumbuka kukarimu. Wakasema usiondoke, kaa na sisi kidogo, kama maneno yako yale tunayapenda, kaa na sisi, endelea kutuambia. Wakakaa naye.
Akakaa nao mpaka anamega mkate kwenye chakula, ndo wana macho yao yanafumbuliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie mambo machache. Tunapoongea juu ya kanisa, ushindi wetu, Yesu ni ushindi wetu, tunaongelea juu ya imani tuliyo nayo katika ahadi za Mungu alizozisema. Lakini pia tunaposema leo kanisa linaishi kwenye kushindwa, tunaongelea kukosekana kwa imani juu ya ahadi za neno la Mungu alilolisema. Lakini pia jambo la pili tunaongea juu ya kupoteza. Kanisa limepoteza uweza wa Mungu, limepoteza uweza wa Mungu ambao unatokana na imani tulionayo. Na kama tumepoteza uweza wa Mungu, kanisa pia limepoteza uhodari ule unaotajwa katika Waefeso ile 6:10 mpaka 16. Kanisa limepoteza uhodari. Kanisa liko vitani, lakini kanisa sio hodari. Linagaragazwa na nguvu za giza, linagaragazwa na mapepo, linagaragazwa na majini. Kwa nini? Limepoteza uhodari, limepoteza uweza wa Mungu, linaishi bila uweza wa Mungu. Biblia inaeleza namna ambavyo kanisa limepewa uweza limdhihirishe Mungu hapa duniani, lidhihirishe nguvu za Mungu hapa duniani, lidhihirishe utendaji wa Mungu hapa duniani. Kanisa ndiyo chombo pekee viwete watembee, vipofu waone, wenye kansa waponywe, wenye shida mbalimbali wakutane na majibu. Lakini kanisa leo linatembea limejikunyata kwa sababu limeshindwa kutembea kwenye ahadi za Mungu. Limepoteza uweza wa Mungu, limepoteza uhodari wake, limepoteza mamlaka yake, limepoteza nguvu zake. Na limepotezea eneo gani? Halina imani juu ya alichosema Mungu. Na ndio maana watu wako tayari kuishi maisha ya kushindwa hata kama wana neno la ushindi, kukimbilia Emau hata kama wanalo neno la ushindi. Sikieni waambie watu wa Mungu, sikieni waambie, shetani huyu na vipepo vyake na majini yake, huyu ni takataka kwa watu wanaomwamini Bwana. Hivi mmenisikia vizuri? Hebu sema shetani ni takataka. Wengine wanasema ananisikia nitakoma usiku wa leo. Sema tena, shetani takataka wewe. Unajua kanisa lina uweza, lina mamlaka, lina nguvu, limepewa uhodari. Ndio maana ukisoma kwenye Waefeso inaeleza kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, hodari katika uweza wa nguvu zake. Kanisa ni dhaifu. Na kama ni dhaifu, halina namna, halina mbinu mbadala ya kudhihirisha uweza wa Mungu, ya kuishi maisha ya ushindi. Yesu ameshinda mauti, ndio adui wa mwisho amemshinda. Wewe unapata hofu wapi? Unaiambia tu wewe biashara fufuka. Unaiambia tu wewe fufuka. Kwani kwa sababu unalo neno la mamlaka, unazo nguvu za kuvifanya vilivyokufa, vilivyoharibika viishi tena. Na anasema kabisa uweza huo mtapinga hila zake shetani, mtapinga ufalme. Haleluya. Mtapinga mamlaka ya shetani, mtapinga wakuu wa giza, mtapinga majeshi ya pepo wabaya. Amen. Hebu sema wafalme. Wafalme kazi yao ni kikosi fulani cha nguvu za giza huko ambacho Paulo anakielezea. Lengo lake ni kuvuruga watu. Lengo lake ni kutawala mindset za watu. Wafalme lengo lao ni kuhakikisha wameshika malango ya uchumi, wameshika malango ya marriage, wameshika mifumo ya dunia hii ili kuwafanya watu wote wawe chini yao. Lakini angalia, Paulo anasema tumepewa huo uwezo wa kuziharibu hizo falme, uwezo wa kuharibu hizo falme. Na ndani ya falme kuna mamlaka zinazotoa demand, zinazotoa amri mbalimbali ya mambo kutokea juu yako. Aidha ni magonjwa, aidha ni bahati mbaya, au ni misiba, au ni hatari zozote zile ambazo ziko oda katika ufalme wa giza. Wewe unayo nguvu ya kuzivuruga zile mamlaka Kwa nini? Kwa sababu wewe ni hodari katika Bwana. Na mimi nataka nikwambie, siongelei tu ujisifie mimi Mkristo, mimi siongelei, wewe jisifie tu. Lakini kuna mashindano. Unaweza ukawa Mkristo anayeshindwa, sio Mkristo aliyeshinda. Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inaeleza pia juu ya wakuu wa giza hili. Nishawahi kusema hapa kidogo kwamba wakuu wa giza kazi yao ni kukutenganisha na safari ya maisha yako. Wakuu wa giza ni kukuwekea vikwazo, beria kwenye njia. Kwa nini unaitwa wakuu wa giza? Niambie, gizani unaweza ukaona nini? Yale mapepo yote ya kukata tamaa, ya mauti, ya kushindwa, yanayovuruga familia, yanayoleta magomvi, ni hicho kitengo cha wakuu wa giza. Wao kazi yao ni kukutenganisha na baraka zako, ni kukutenganisha na hatua zako, ni kukufanya uone uko hauna kitu, huna matumaini tena. Hawa wakuu wa giza ni kukutia hofu, uone wewe nyongeza tu hapa duniani huna lolote. Ni wale watu wanasikiaga wanajiambia wenyewe, ambaye hapa nilipo sina mbele wala sina nyuma, yuko gizani huyu. Haleluya. Kanisa linaweza likaishi gizani hata kama nuru imekuja. Lakini pia kuna lile jeshi la wapepo wabaya, ndio hilo unapagawa na hii tabia chafu zile, maroho machafu yale, unashangaa unanuka uzinzi, unanuka uasherati, maroho yamekushikilia ambayo yanakuvuruga vuruga. Vipepo vichafu ndio wachawi wako humo, wanalukaluka sendemba nini segere. Haleluya. Lakini kanisa tumepewa uhodari wa kuvishinda hivi vyote katika Kristo Yesu. Sisi ni washindi. Sema ameni. Haleluya. Lakini mwisho, kama Yesu amefufuka na amewatokea hawa, anawaeleza na macho yao yamefumbwa, tunakubaliana na mimi kwamba kuna mambo hayawezi kutokea kwako, sio kwamba Mungu hataki yatokee, ila wewe huna macho ya kuona. Macho yako yamefumbwa. Mungu anatamani uende kwenye hatima yako. Mungu anatamani urudi Yerusalemu. Mungu anatamani uende kwenye baraka zako. Wewe unaelekea Emau kwa sababu macho yako yamefumbwa. Yamefumbwa na nini? Na kutokuamini kwako ulichosikia. Hawa walikuwa na neno alilosema mwenyewe Yesu, lililosemwa na malaika, lililosemwa na wale wanawake, lililosemwa na manabii, lakini wamefumba macho yao. Fungua Biblia uone ulioandikiwa. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeokoka, wewe utainuliwa, wewe unalindwa na nguvu za Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Yaani tu siku moja tu ukeshe tu kutafakari neno moja, kwamba wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Alafu ishia tu hapo, jitafakari kama mtoto wa Mungu. Hiyo thamani yake ni ya mchezo. Hivi ungekuwa mtoto wa Samia hapa, si ungetusumbua? Ungekuwa mtoto wa nani hapa, si wa rais gani yule ambaye ndo mkubwa kubwa, wa Putin, si wa rais gani wa Marekani, si nani yule Joe Biden, si ungetusumbua? Kwa nini ungesumbua? Ni kwa sababu nasema baba yangu ndiyo mfalme, ndiyo mtawala. Sasa fikiria wewe ni mtoto wa Mungu. Hivi unaelewa maana yake ni nini? Mungu yupi? Mungu mwenye milima yote ya Udzungwa, Mungu mwenye dunia, Mungu mwenye almasi, Mungu mwenye mito yote, Mungu anayemiliki mvua, Mungu mwenye kila kitu, Mungu mwenye, yani ninaposema kila kitu namaanisha. Alafu wewe ndo mtoto wake. Alafu unaenda je Emau kizembe. Haleluya. Unaishije kiholela mtoto wa Mungu? Haleluya. Unaishije na mashaka kana kwamba we ni mtoto wa shetani wakati we ni mtoto wa Mungu? Unajipimiaje vitu vibaya vibaya wakati we ni mtoto wa Mungu? Kuna standard ya maisha wanaishigi watoto wa wakubwa. Hivi kuna mkubwa zaidi ya Mungu? Kwa hiyo kanisa ndio chombo pekee duniani kinachotakiwa kudhihirisha quality of life, kwa sababu hawa wanarepresent Mungu.
Tunachoka choka hapa, tunawazawaza vitu vidogo vidogo, mimi nakasirika. Tunawazawaza tu kama sisi sasa, unajua, ndo hivi hivi. Sisi ni watoto wa Mungu, watumishi wa Bwana. Haleluya. Na tunatakiwa tushinde, tuonyeshe hayo maisha ya ushindi, kwa sababu tuna Kristo aliyeshinda. Labda una shida kwenye uchumi, yeye alifanyika laana, wewe ubarikiwe. Alifanyika maskini, wewe uwe tajiri. Alifanyika laana, wewe uwe baraka. Alifanyika dhambi, wewe uwe haki ya Mungu. Tembea kifua mbele kama mtoto wa Mungu. Amen. Amen. Hebu sema, mimi ni mtoto wa Mungu. Kuanzia leo nitatembea kifua mbele. Sema, mimi ni mshindi kwa sababu Yesu alishinda. Simama kwa miguu yako. Sasa ni hatari sana kusikia maneno haya wakati umeshindwa vibaya sana, wakati mimi naongelea ushindi. Na nataka nikwambie wewe ni mshindi, haijalishi unanisikia ukoje. Wewe ni mshindi tu. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako. Asante kwa neno lako, asante kwa kusema nasi, asante kwa kutufundisha. Wewe Mungu umesema nasi juu ya ushindi. Wewe Kristo ni ushindi wetu. Lakini wako watu hapa wanaelekea Emau katika mambo mbalimbali walio nayo. Wengine wamekata tamaa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi, kwa sababu ya mapito wanayopitia, na wameanza kuona kama alichosema Mungu hakitokei, na macho yao yamefumba, hawataki tena kuziona ahadi za Mungu. Achilia neema yako ya kufungua macho yao, waone kile ulichosema kwamba wewe ni amini na kweli. Achilia neema yako juu yao, panda neno la uzima ndani yao siku zote, wakakuone Mungu unayefanya. Ni katika jina la Yesu Kristo, na watu wote sema amen. Mungu awabariki. Naomba mketi.